Karibu mwanamichezo mwenzangu kutoka uwanja wa Mau visiwani Zanzibar. Ni mazoezi ya Zanzibar Heroes ambayo wanaendelea kuyafanya katika uwanja huu wa Mau, na wachezaji wote wa kikosi cha Zanzibar Heroes wameshaweza kuwasili katika visiwa hivi vya Zanzibar. Lengo ni kujiandaa na kujiweka sawa kuelekea mchezo wa kesho, mchezo ambao ni mchezo wa kirafiki. Wanaenda kwenda kupapatuana na Kilimanjaro Stars ambao hawa ni wawakilishi wa Tanzania bara, na huku Zanzibar Heroes ni wawakilishi wa Zanzibar visiwani Zanzibar. Hii ni Ink Media, tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotokea maeneo haya ya uwanja wa Mau. Kiukweli wachezaji ambao waliweza kuwasili na wanaoweza kuwakilisha Zanzibar Heroes ni Feisal Salum Fei Toto pamoja na Ibrahim Abdullah Banka, bila kusahau Mudathir Yahya. Wote hao wapo kwenye kikosi hiki cha Zanzibar Heroes. Lakini ukiachana tuna hilo ni Michael Anton yuko naye hapa katika visiwa hivi vya Zanzibar. Lengo ni kujiandaa na kujiweka sawa kuelekea mchezo wa kesho, mchezo ambao ni mchezo wa kirafiki, lakini utakuwa ni mchezo mahususi kwa ajili ya uzinduzi wa uwanja mpya ambao umeweza kufanyiwa marekebisho makubwa kwelikweli, uwanja wa Amani, ambao uwanja huu utakuwa ni mchezo rasmi na utakuwa ni uwanja wa kimataifa. Muonekano wake uko vizuri zaidi, lakini pia unavutia. Wameweza kuboresha na kutofautisha vile ambavyo ilivyokuwa hapo awali. Kikosi cha Zanzibar Heroes kimeweza kuwasili na wako tayari kabisa kwenda kuitupa karata yao ya kwanza kuna mchezo huo wa kirafiki. Lakini hili pia ni kwa sababu tu ya uzinduzi pia wa Kombe la Mapinduzi ya Zanzibar. Mpaka hii leo shafika miaka 60 tangu pale waweze kufanya mapinduzi ya Zanzibar. Lakini kubwa kuliko hapa linaloendelea ni kuhusiana na ile sakata ama bifu linaloendelea ama lililoweza kuchipukia kwa kati ya mchezaji wa Dar es Salaam Young African Mudathir Yahya Abbas pamoja na Feisal Salum Tototo. Wote hao ni Wazanzibari, lakini pia wanawakilisha timu hii ya Zanzibar Heroes. Lakini ukumbuke kwamba maelewano yao yamekuwa tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wakitarajia ama vile ambavyo watu walivyotegemea. Kwanza wote ni Wazanzibari, lakini pia ukiachana na Wazanzibari wote ni Watanzania, lakini pia wote walishawahi kuihudumia klabu moja. Huyu anaingia na huyu naye pia anatoka. Kwa hiyo hawa, kuna kipindi shirikisho la mpira Tanzania TFF iliweza kuwapa hukumu pamoja na bodi ya ligi ya Tanzania NBC Premier League pamoja na bodi ya ligi ya TPLB, kwa maana kwamba hawakuweza kupeana mikono pale ambapo walipokuwa wanacheza kati ya Azam pamoja na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young African. Na hii leo ni kama vile ni swala ambalo linaenda kutokea kwa uwanja huu wa Mau. Ni kila mmoja tangu alipoweza kufika katika viwanja hivi, kila mmoja akiwa iko busy na hakuna hata mmoja ambaye aliyeweza kumfata hata mwenzake. Hii inaashiria bado sintofahamu inaendelea kati ya watu hawa wawili. Ni nani ambaye atakayekuja kuwasawazisha ama kuweka sawa kutokana na maugomvi yao waliweza kugombana? Lakini tusubiri na tungoje kuona. Sasa kazi itakuwa pale ambapo watakapoenda kucheza siku ya kesho. Nani ambaye atakayempasia? Je, katika uwanja hawataweza kupasiana pasi ama itakuwaje? Hilo ni swala la muda na kusubiri siku hiyo ya kesho. Wazanzibari wasakana waonana, na hawa walikuwa wahasimu wakubwa pamoja na Ibrahim Abdullah Banka, bila kusahau Mudathir Yahya. Wote hao wapo kwenye kikosi hiki Cha Zanzibar Heroes. Lakini ukiachana tuna hilo ni Michael Anton yuko naye hapa katika visiwa hivi vya Zanzibar. Lengo ni kujiandaa na kujiweka sawa kuelekea mchezo wa kesho, mchezo ambao ni mchezo wa kirafiki, lakini utakuwa ni mchezo mahususi kwa ajili ya uzinduzi wa uwanja mpya ambao umeweza kufanyiwa marekebisho makubwa kwelikweli, uwanja wa Amani, ambao uwanja huu utakuwa ni mchezo rasmi na utakuwa ni uwanja wa kimataifa. Muonekano wake uko vizuri zaidi, lakini pia unavutia. Wameweza kuboresha na kutofautisha vile ambavyo ilivyokuwa hapo awali. Kikosi cha Zanzibar Heroes kimeweza kuwasili na wako tayari kabisa kwenda kuitupa karata yao ya kwanza kuna mchezo huo wa kirafiki. Lakini hili pia ni kwa sababu tu ya uzinduzi pia wa Kombe la Mapinduzi ya Zanzibar. Mpaka hii leo shafika miaka 60 tangu pale waweze kufanya mapinduzi ya Zanzibar. Lakini kubwa kuliko hapa linaloendelea ni kuhusiana na ile sakata ama bifu linaloendelea ama lililoweza kuchipukia kwa kati ya mchezaji wa Dar es Salaam Yanga African Mudathir Yahya Abbas pamoja na Faisal Salum Tototo. Wote hao ni Wazanzibari, lakini pia waliwakilisha timu hii ya Zanzibar Heroes. Lakini ukumbuke kwamba maelewano yao yamekuwa tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wakitarajia ama vile ambavyo watu walivyotegemea. Kwanza wote ni Wazanzibari, lakini pia ukiachana na Wazanzibari wote ni Watanzania, lakini pia wote walishawahi kuihudumia klabu moja. Huyu anaingia na huyu naye pia anatoka. Kwa hiyo hawa, kuna kipindi shirikisho la mpira Tanzania TFF iliweza kuwapa hukumu pamoja na bodi ya ligi ya Tanzania NBC Premier League pamoja na bodi ya ligi ya TPLB, kwa maana kwamba hawakuweza kupeana mikono pale ambapo walipokuwa wanacheza kati ya Azam pamoja na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Yanga African. Na hii leo ni kama vile ni swala ambalo linaenda kutokea kwa uwanja huu wa Mao. Ni kila mmoja tangu alipoweza kufika katika viwanja hivi, kila mmoja akiwa iko busy na hakuna hata mmoja ambaye aliyeweza kumfata hata mwenzake. Hii inaashiria bado sintofahamu inaendelea kati ya watu hawa wawili. Ni nani ambaye atakayekuja kuwasawazisha ama kuweka sawa kutokana na maugomvi yao waliweza kugombana? Lakini tusubiri na tungoje kuona. Sasa kazi itakuwa pale ambapo watakapoenda kucheza siku ya kesho. Nani ambaye atakayempasia? Je, katika uwanja hawataweza kupasiana pasi ama itakuwaje? Hilo ni swala la muda na kusubiri siku hiyo ya kesho. Wazanzibari wasakana waonana, na hawa walikuwa wahasimu wakubwa kwelikweli kwenye vikosi vyao viwili, ukiachana ile hukumu ambayo waliweza kupewa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo kwa minajili hiyo tusubiri na tungoje kuona nini ambacho kinachoenda kutokea siku hiyo ya kesho. Ink Media tuko hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotokea hapa visiwani Zanzibar. Lengo ni Kombe la Mapinduzi ambalo linaenda kuanzishwa siku za hivi karibuni. Kutoka hapa uwanja wa Mao visiwani Zanzibar, hii ni Ink Media, mimi naitwa Mpekuzi.com.